Tunapokaribia sana kuja kwa Bwana Yesu, ni muhimu sana ukajiandaa, maana hatujui saa, wakati ama majira ambayo Kristo Yesu atakuja. Na ukiangalia jinsi ambavyo dunia inaenenda nyakati za leo, wengi hawapendi kusikia kuhusu habari njema za ufalme wa Mungu. Wengine hawataki kusikia kuhusu dhambi, wengine hawataki kusikia kuhusu utakatifu, hawataki kusikia mambo mengine yanayohusu ufalme wa Mungu. Wanachotaka ni haja zao ziweze kutimizwa tu, lakini habari ya kwenda mbinguni inakuwa haina msingi. Lakini kimsingi mwanadamu ameumbwa kwa muda wa miaka michache. Biblia inasema akizidi sana labda miaka 70, 80, ikifika 100 maana yake ni neema ya Mungu. Lakini eventually lazima tu utafika wakati ambapo utaondoka kwenye uso wa dunia, na hesabu hii unaweza ukaitoa ukiwa duniani, ukiwa umekwisha ondoka, ama yakifika majira ambayo Yesu Kristo atakuwa amerudi, na ndipo ambapo utatoa hesabu, na hesabu itatolewa na watakatifu na wenye dhambi pia. Lazima watahukumiwa kwa matendo yao, na wewe pia utatoa hesabu kwa vyote ambavyo Mungu ameviweka katika mikono yako. Utatoa hesabu juu ya kazi uliyokuwa nayo, utatoa hesabu juu ya jinsi ambavyo ulilea watoto, utatoa hesabu jinsi ambavyo ibada ulikuwa unazifanya, utatoa hesabu juu ya mapato ambayo Mungu anaachilia kwenye mikono yako. Wewe kila kitu ambacho Mungu amekiruhusu kikapita katika maisha yako, hakikisha tambua ya kwamba ni lazima utakitolea hesabu. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Utatoa hesabu hata kwa watoto Mungu aliyokupa, maana watoto ni baraka kutoka kwa Bwana. Kwa kila kitu utatoa hesabu hata kwa pumzi uliyokuwa nayo, maana hiyo pia ni mali ya Bwana. Ndio maana hauwezi kuishi milele katika uso wa dunia. Unafika wakati ambapo unaondoka, unafika wakati ambapo unafariki dunia. Bwana asifiwe sana. Kwa Yesu Kristo akawa anazungumza katika Luka mlango wa 16. Fungua Biblia yako Luka mlango wa 16, twende pamoja. Luka 16 mlango wa kwanza mpaka ule wa 18. Hebu naomba unisomee hapo. Ndio inazungumza maneno Luka 16.
Luka 16 kuanzia mstari wa kwanza nayo inasema,
Kwa fuata Biblia yako. Ndio.
tena aliwaambia wanafunzi wake, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyekuwa na wakili wake.
Ndio.
Huyu alishtakiwa kwake kwa kuwa anatapanya mali zake.
Huyu alishtakiwa kwake kwa kuwa anatapanya mali zake. Ndio.
Namba 2, akamwita akamwambia, ni habari gani hii ninayoisikia juu yako?
Ndio.
Toa hesabu ya uwakili wako,
Toa hesabu ya uwakili wako.
kwa kuwa huwezi kuwa wakili tena.
Ndio.
Yule wakili akasema moyoni mwake, nifanyeje?
Ndio.
Maana bwana wangu ananiondolea uwakili, kulima siwezi, kuomba naona haya. Namba 4, najua nitakalotenda ili nitapotolewa katika uwakili wanikaribishe nyumbani mwao. Namba 5, akawaita wadeni wa bwana wake, kila mmoja akamwambia wa kwanza, wawiwani na bwana wangu, wawiwani na bwana wangu.
Ndio.
Namba 6 akasema, vipimo 100 vya mafuta.
Ndio.
Akamwambia, twaa na hatia yako, keti upesi, andika 50.
Ndio.
Kisha namba 7, kisha akamwambia mwingine, na wewe wawiwani?
Ndio.
Akasema, makanda 100 ya ngano.
Ndio.
Akamwambia, toa hati yako, andika 80.
Ndio.
Yule namba 8, yule bwana
Dhalimu.
akamsifu wakili dhalimu kwa vile alivyotenda kwa busara, kwa kuwa wana wa ulimwengu huu katika kizazi chao wenyewe huwa na busara kuliko wana wa nuru.
Akamsifu wakili dhalimu. Ndio. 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 Ndio.
Namba 9, nami nawaambia, jifanyeni rafiki kwa mali ya udhalimu, ili itapokosekana wakakaribishwe katika makao ya milele.
Ndio.
Namba 10, aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia.
Ndio. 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 Ndio.
Namba Namba 11. Basi kama ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya udhalimu, ni nani atakayewapa amana mali ya kweli? Namba 12. Na kama hamkuwa waaminifu katika mali ya mtu mwingine, ni nani atakayewapa iliyo yenu wenyewe?
Ndiyo.
Namba 13. Hakuna mtumishi awezaye kutumikia mabwana wawili.
Ndiyo.
Kwa maana ama atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali.
Ndiyo. 14.
14. Basi Mafarisayo ambao wenyewe ni wapenda fedha waliyasikia hayo yote wakadhihaki. Namba 15. Akawaambia, ninyi ndinyi mnaojidai haki mbele ya wanadamu, lakini Mungu awajua mioyo yenu.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa kuwa lililotukuka kwa wanadamu huwa chukizo mbele za Mungu.
Ndiyo.
Namba 16.
Ndiyo.
Torati na manabii vilikuwapo mpaka Yohana. Tangu wakati huo habari njema ya ufalme wa Mungu hutangazwa, na kila mtu hujiingiza kwa nguvu.
Ndiyo.
Namba 17. Lakini ni vyepesi zaidi mbingu na nchi vitoweke kuliko itenguke nukta moja ya Torati.